Roho za malipizi ni moja kati ya roho ambazo huwa zinalenga ama zinakusudia kulipiza kisasi baada ya kushindwa jambo fulani. Roho za malipizi ni zile roho ambazo zinakuja na nguvu ya kuhakikisha zinapambana tena kwa nguvu kubwa zaidi, na kama ikitokea zinakushindwa wewe ambaye ulikuwa unapambana nazo, basi zitajaribu kuangalia ni namna gani zitakugusa wewe kwa njia ya vitu vingine. Zitakugusa wewe kwa vile vitu ambavyo labda unavitegemea ama una uhusiano navyo. Najaribu kuelewesha kwa urahisi sana ili tuweze kuelewana hapa, kwa sababu leo baadaye usiku tutakuwa na ratiba ya maombi. Ni maombi specific kabisa, na moja kati ya prayer point ambayo tutadili nayo ni kuombea roho za malipizi. Wengi sana mmejikuta mnapambana na aina fulani ya maisha ama aina fulani ya changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye maisha, na unashindwa kuelewa chanzo cha hiyo changamoto ama chanzo cha hilo tatizo. Na nataka nikwambie kitu kimoja, once unashindwa kujua chanzo cha jambo fulani, ni ngumu sana kushughulikia hilo jambo. Ukishindwa kujua chanzo cha tatizo ambalo linakukabili, haitakuwa rahisi kupambana na hilo tatizo. Kwa hiyo mara nyingi mmejikuta hamjui kwa nini mnapitia hizo shida, hiyo changamoto ambayo unakutana nayo kwa nini inaendelea, vile ambavyo unajikuta wewe sio mtu wa kupata kazi ya kudumu, mara kwa mara unatoka unatolewa, unapata unatolewa, unashindwa kuelewa kwa nini haya yanatokea. Vile ambavyo magonjwa, wewe uko freshi kabisa, lakini magonjwa hayaishi kwa watoto, magonjwa hayaishi kwa mwenza wako. Unajikuta ni mtu ambaye unapambana sana kwa upande wa pili. Sio kwamba athari inakupata wewe moja kwa moja, lakini athari inapitia kwenye mazingira. Unajikuta ni changamoto nakutana nayo kwenye biashara, ni changamoto nakutana nayo labda kazini, ni changamoto nakutana nayo labda kwenye ndoa, sehemu fulani ya maisha yako, na unashindwa kuelewa. Nataka nikwambie, wengi mnapitia sana hii changamoto na mara kadhaa mmeshindwa kuelewa chanzo chake ni nini. Kuna kitu kinaitwa roho za malipizi. Hii kitu kama ulikuwa haujui ama kama ulikuwa unajua, nataka nikujuze zaidi kwa habari ya roho ya malipizi. Vile ambavyo sometimes unakuwa unatengeneza mazingira ya kupambana na jambo fulani ambalo adui analitumia kukuangamiza. Labda unapambana na pepo ambalo linasumbua afya zenu, unapambana na nguvu za giza ambazo zinakwamisha mambo yenu ya kiuchumi, unapambana na nguvu za giza ambazo labda zinakwamisha ndoa yako, unapambana na nguvu za giza ambazo zinawatesa watoto. Kwa namna yoyote ile unavyopambana, manake wewe unakuwa na energy, wewe unakuwa na nguvu ya kiroho. Kwa hiyo roho za malipizi huwa baada ya kushindwa sasa huwa zinatafuta utaratibu wa kurudi tena kupambana tena, huwa haziondoki moja kwa moja, na zinaporudi zinakukuta wewe bado una energy, bado unapambana. Ndo pale ambapo sasa zinatafuta njia nyingine ya kukupata, lakini sio moja kwa moja kwako. Yani haziji moja kwa moja kwako, zinakuja kwako kupitia njia nyingine, ama kupitia utaratibu mwingine, ama kupitia mazingira mengine. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Ni namba ambayo unaweza ukapiga simu, ukatuma message na tukaendelea kuwasiliana kwa ukaribu kabisa. Tunazungumza kwa habari ya roho ya malipizi, na kama nilivyokuambia tutakuwa na ratiba nzuri kabisa ya kushiriki maombi ya pamoja, mimi pamoja na wewe. Kama nilivyokuambia, access ya kukuombea ninayo na ninaweza nikakuombea, lakini zaidi sana haya maombi tunaenda kuomba pamoja. Manake you pray, I pray. Unaomba, ninaomba, ninakuombea. Wakati mwingine unavyotengeneza mazingira ya kujiombea pia ndo unakuza imani yako day by day, ndo unakuza ile nguvu ambayo Mungu anatamani aitumie ndani yako, sawa sawa na Waefeso 3:20. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma na mimi kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Manake vita ambazo zinaendelea kwenye maisha yako na kwa vitu vilivyokuzunguka mara nyingi sana zimekuwa ni roho za malipizi. Na naomba ni go straight nijaribu kukuelewesha hii uweze kuelewa. Kuna watu wamekuwa wakizungumza sana na mimi, wanasema mtumishi, ninaomba sana, ninafunga, ninafanya mambo mengi, ninatoa sadaka, ni mtu ambaye nazingatia sana ratiba za ibada, niko vizuri na Mungu, lakini ndoa yangu inawaka changamoto, ndoa yangu ina shida kubwa sana, kazini kwangu kuna changamoto, kuna hiki kinaendelea kwa watoto, lakini mimi nimenyoka kabisa, hakuna tatizo. Nataka nikwambie, zile roho ambazo umekuwa ukipambana nazo kwenye maombi ndo roho ambazo zinaondoka na zinatafuta namna ya kurudi, zinakukuta wewe bado uko imara kiroho. Ndo pale ambapo sasa zinahama, badala ya kuja kwako moja kwa moja zinaenda kwa mume, badala ya kuja kwako moja kwa moja zinaenda kwa mke. Unajikuta umenyoka, umesimama vizuri, umeokoka, unampenda Mungu na ratiba zote za kimungu unazifuata, lakini ndoa bado inawaka moto. Unajikuta umenyoka kwa Mungu, mambo yako yamekaa sawa kabisa kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini watoto bado wana changamoto. Unajikuta umenyoka sawa, lakini magonjwa hayaishi kwenye familia. Sio kwamba unaumwa wewe, huenda wewe umenyoka kabisa, hauna tatizo, lakini magonjwa yataenda kwa watoto, magonjwa yataenda kwa wazazi, magonjwa yataenda kwa ndugu mbalimbali. Yote ni kuhakikisha tu shetani anaendelea Usumbufu, anaendeleza usumbufu wa kuendelea kukusumbua wewe ili apoteze muda wako, aweze kuukamata muda wako. Akiukamata muda wako, manake utaanza kudili na vitu vingine, utaanza kudili na mambo mengine, na unapoanza kudili na mambo mengine ndo taratibu unajikuta unajitoa, unajitoa, unajitoa kwenye kusudi la Mungu, unajitoa kwenye mpango wa Mungu. Manake unapoanza kudili na vitu vingine, lazima ratiba zako za maombi zitapungua, lazima utajikuta unapunguza kusoma Biblia, lazima utajikuta unapunguza sadaka zako, kwa sababu fedha nyingi labda unazipeleka kwenye matibabu, labda utajikuta kuna vitu vingi sana vinapungua. Kwa nini? Kwa sababu shetani anachokifanya analeta vita, lakini kwa upande wa nyuma. Lengo kubwa la kwake ni kuhakikisha anaupata muda wako, uanze kuweka concentration yako, uanze kuzingatia kwenye haya mambo, alafu anakutoa taratibu kwenye muda wako na Mungu wako, na baada ya hapo anarudi kukupata kiurahisi, kwa sababu utakuwa umepunguza maombi, umepunguza utoaji wa sadaka, umepunguza kusoma neno la Mungu, umepunguza mifungo, umepunguza kuamka usiku na kusali. Unajikuta umetoka pale, alafu anakurudia kwa nguvu kubwa zaidi. Na ndo kitu ambacho kinawakuta watu wengi. Sasa baadaye nitafundisha kwa undani usiku saa 4, nitajaribu kueleza kwa undani sana, alafu saa 9 usiku leo hatutakosa. Leo usiku saa 9 hatutakosa kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Natamani nikufundishe kwa habari hizi changamoto ambazo wengi hata hamjui zinatokea wapi. Roho za malipizi huwezi kujua zinatokea wapi wakati mwingine, kwa sababu haukuwa na haya maarifa, lakini ni roho ambazo zinakuja kulipiza kisasi baada ya kushindwa vita. Baadaye mimi pamoja na wewe nitakupitisha very deep, nitakuingiza mahali ambapo huenda ulikuwa hauelewi, ni kuonyesha na kupitia maandiko mengi sana, tuone namna gani tunaweza tukapata suluhisho ya hili jambo, kwa sababu roho za malipizi zipo kwa watu wengi sana, na kwa sababu haujui chanzo chake umejikuta unaendelea tu kupambana na vitu vingine, lakini unashindwa kujua mzizi wa tatizo ili uanze kudili nao, mambo mengine yatakaa sawa. 0758 70 8804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Usikose kwenye ibada ya saa 4 usiku kila siku na kufundisha maarifa ya kimungu, lakini pia kila siku saa 9 kamili za usiku tunaamka na kuomba. Utunzwe na Bwana Yesu, tukutane baadaye. Shalom.
Wewe.